Alright, mtazamaji, karibu tena zaidi kwenye VIJIMAMBO. VIJIMAMBO, tumekaa muda bila kunyorosha tabia chwara kama hii. Naam, kuna tabia moja chwara ambayo ningependa tunyoroshe katika sehemu hii ya VIJIMAMBO. Mi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Naam, na asubuhi ya leo basi, of course, ama wakati huu nikawa na tafakari tu kuhusiana na tabia moja chwara, na nikumbushe kwamba kama unajiunga nasi, make sure umesubscribe hapa chini, click notification bell, copy the link and share. Na iwapo utaambia ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu weka comment yako hapa chini na itakuwa vema zaidi. Link iko hapa juu, just highlight, copy and share. Naam, kuna kisa kimoja kilitokea wapi? Eneo la kule Mwangaza Nakuru, Mwangaza kule Nakuru, ambapo mama mmoja wa hapa alijipata pabaya alipokaripiwa na mumewe kwa tabia yake ya kuchinjia pasta kuku kila wakati akiwatembelea. Inasemekana kuwa mama huyo alikuwa rafiki wa karibu sana na mchungaji. Urafiki wao ulisinya mme wake aliyelalama kuwa mama alikuwa akimaliza kuku zake. Yaani, itakuwaje uko na mme nyumbani, mme mwenyewe anakula mboga kila siku, lakini pasta akikuja unashika kuku, kuku wenyewe kuku wa familia. So mzee anasema unanimalizia kuku zangu hapa nyumbani ukipikia pasta. Kama sisi tunakula mboga, sio acha pasta naye akule mboga, kwani iko nini? Kwa hivyo alifika mahali akajaribu kumkataza kwa uzuri, kwa upole, mama asikia, anaona mama anamaliza, mpaka sasa akafika mahali akamkaripia, akamzushia, akasema hapana, sitakubali hii kwa nyumba yangu. Yaani mimi na mwenyewe nakula sukuma, nakula mboga za kienyeji, pasta akikuja hapa nakula kuku wangu. Na huyu pasta anakuja na mmekuwa marafiki sana. Hapana, sitaki mane, sitaki. Mzee akazusha. Ni vibaya sana. Does it mean kwamba mke havalue mume wake ama ni kuheshimu the anointed? Ni tabia chwara kufika mahali kuonyeshana peupe kwamba huyu ana uzito kuliko huyu. Hapana, ni huyu ni mume wako, huyu ni mchungaji wako, wote ni watu wa maana kwa maisha yetu kama walokole, lakini ni vizuri zaidi, maana mume wako ndio kichwa cha boma, ndiye anatafuta hela, kwa hiyo ndio mnakula. Kwa hiyo basi please mheshimu pasta ndio, lakini mheshimu pia mume wako kwa vyote unavyovitenda. Lakini kupikia mtu kuku ndio kumheshimu na huyu mwingine mheshimu? Does it show that way? Unafikiriaje? Lakini tabia chwara. Anyway, la mno tu pale ni kwamba onyesha fairness. Kama amekataza unaona hayuko sawa nayo, ni vizuri ukapata kumsikia, au sio? Ni tabia chwara. Kwa hivyo kwenye mwenye tabia kama hiyo una value. Ukienda pahali wageni wamekuja, unapakulia mme wako vitu zinajaa sahani, na wengine watapakulia tu vitu kidogo kidogo. I make sense. Ukienda mahali kupendelea sana, unapendelea pande moja unaacha pande nyingine, ni tabia chwara. Wapendelea huku huku ingine unafinya, hapana. Hiyo ni tabia chwara. Kama ni mmoja wao, achana na tabia chwara. Kwenye VIJIMAMBO asubuhi ya leo, mimi hapa ni VMM, nakwambia make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, na weke comment yako pale. God bless you. I love you all. Subscribe. Bye bye.